Karibu mwana Steam TV, karibu tena wakati mwingine katika meza ya kimichezo kupitia hapa hapa Steam TV. Upo nami Steven Mapunda, mchambuzi wa masuala ya soka. Leo nakwenda kutazamia mechi ambayo inakwenda kupigwa hivi punde baina ya Singida Fountain Gate pamoja na Simba Sports Club. Tunaenda kuangalia utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini tumekuwa mashuhuda katika mchezo uliomalizika baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Azam Football Club. Tumekuja kuona kwamba Dar es Salaam Young Africa wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, ushindi ambao umepatikana katika dakika za jioni. Nafikiri kila mmoja ameweza kushuhudia, na hapa hapa katika Steam TV tuliweza kuligusia swala hili la Dar es Salaam Young Africa pamoja na Azam. Tulisema kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa pamoja na Azam haujawahi kuwa mchezo mwepesi, haujawahi kuwa mchezo rahisi, lakini hilo limekuja kudhihirika siku ya jana, na tumekuja kuona kwamba namna gani walivyocheza na jinsi Dar es Salaam Young Africa waweza kupata magoli ambayo yameweza kuwapa uhakika wa kucheza fainali ya Ngao ya Jamii ambayo itachezwa siku za hivi karibuni, wakitegemea mshindi ambaye atatoka baina ya Simba Sports Club pamoja na Singida Fountain Gate. Magoli ya Yanga alifungwa na Clement Mzize dakika ya 89, lakini goli la kwanza lilifungwa na Stephane Aziz Ki dakika ya 85. Lakini pia wa kuweza kuwasifu hapo ni ile super sub ambayo imefanywa na kocha Miguel Gamondi ambaye aliweza kufanya mabadiliko dakika za 70 kwa kuweza kumuingiza Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki ambao waliweza kuja kufanya mabadiliko mazuri kabisa ya mchezo, lakini pia Yanga kuweza kurejea mchezoni kwa kasi zaidi na kuweza kujipatia magoli hayo mawili ambayo yameweza kuwahakikishia kuweza kuwa wameweza kwenda hatua ya fainali wakimsubiria mshindi baina ya Singida pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo leo tunaenda kukuangazia mechi ambayo inakwenda kuchezwa baina ya Simba pamoja na Singida. Je, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Basi hapa tunakwenda kuangalia namna gani ambapo timu hizi mbili zinaenda kukutana hivi punde. Na kwa haraka haraka kwa historia ya NBC Premier League ambapo kati ya Simba pamoja na Singida wamekutana mara mbili katika tournament ya ligi. Mchezo wa kwanza waliweza kutoka sare ya goli 1-1, lakini mchezo wa pili Singida walipoteza kwa idadi kubwa ya magoli pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa takwimu za haraka haraka inaonekana kabisa kwamba baina ya Simba na Singida, Simba ana takwimu nzuri kumzidi Singida Fountain Gate ambaye yeye takwimu yake kidogo imekuwa sio nzuri kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini pia hali ya mchezo ambao tunategemea kwenda kuona, tunaenda kuangalia mchezo ambao utakuwa na kisasi, lakini pia utakuwa ni mchezo wenye kasi, lakini pia utakuwa ni mchezo wenye mbinu nyingi sana, kwa sababu wewe utakuwa shahidi. Tumeweza kuishuhudia Singida ikicheza dhidi ya AS Vita klabu ya kule Kongo, na waliweza kufanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1, ambapo walitanguliwa lakini baadaye wakafanya comeback, ambapo waliweza kupata magoli yote kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili hakuweza kupata goli, lakini magoli hayo waliweza kuyalinda na kuweza kuondoka na ushindi. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani Singida wanaweza kupata magoli na wakaweza kuzuia pia. Kuna maingizo mapya ambayo yamefanywa na Singida, mtu kama Ambundo ambaye alikuwa Yanga mzee wa kudundika, sasa hivi yupo Singida, na siku ya tamasha la Singida Big Day aliweza kuandika goli ambayo hilo goli linaweza kumpa ujasiri wa kuweza kupambana, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama the first game the first score. Kwa hiyo inakuwa kwa mchezaji inamjengea sana confidence, kwa maana kwamba Ambundo ameweza kupata goli siku ya tamasha, kwa hiyo inamjengea confidence kwamba kumbe ninaweza kupata goli katika kila mechi, na ameweza kushinda dhidi ya timu ambayo ni daraja la kati ambayo inaweza kuleta upinzani mzuri na akaweza kupata goli. Kwa hiyo kwa historia hiyo ambayo ameweza kuiandika Ambundo, huenda siku ambayo anakuja kukutana na Simba, basi inakuwa ni confidence ya kuamini kwamba kama niweza kupata goli dhidi ya AS Vita ambayo ni daraja la kati, basi pia naweza nikapata goli dhidi ya Simba Sports Club ambao pia na wao pia kwa Afrika ni daraja la kati. Kwa hiyo kwa upande wa Ambundo hapo hatuna wasiwasi, kila mmoja anaujua uwezo wake, lakini pia Kwa daraja ambalo anacheza Ambundo, kwa timu ambayo anacheza Ambundo, daraja lake ni sawia kabisa, kwa sababu wataalamu wengi na wadau wengi wa soka walikuwa wanasema kwamba Ambundo kwa kucheza timu zenye pressure kubwa huenda ukampoteza na usiweze kumuona, lakini kwa timu kama ya Singida ambayo pressure yake sio kuchukua ubingwa, haina pressure ya kupata mafanikio makubwa sana kama vile ilivyo pressure ya hizi timu kubwa mbili, Simba na Yanga, pressure ya kule kidogo imepungua. Singida kwa sasa ni miongoni mwa zile big team katika ligi kuu, lakini kwa maana ya kwamba ya pressure ya nje ya uwanja sio kubwa sana ukilinganisha na Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo kwa mtu kama Ambundo ambaye ni mchezaji ambaye ni mdogo, anaendelea kujifunza kukaa kwenye timu kama hizi zenye pressure kubwa ambazo zinahitaji matokeo ya haraka, kwa Ambundo ingeweza kuweza kumfrustrate, lakini kwa kwenda timu kama ya Singida huenda akaperform vizuri zaidi kuliko hata alivyokuwa akiperform akiwa Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia kuna ingizo jipya kama Joash Onyango, huyu ni fullback na wewe umekuwa shahidi Singida eneo la fullback walikuwa wanapata wakati mgumu sana, wamesafa sana toka katika michuano ile ya Zanzibar Mapinduzi Cup, lakini pia kwenye ligi kuu wameruhusu sana magoli kwenye set pieces, wanafungwa kirahisi sana. Kwa hiyo ongezeko la Joash Onyango linakwenda kuongeza kitu katika eneo la nyuma pale la sehemu ya Singida. Kwa hiyo haitokuwa rahisi sana kwa Singida kuweza kuruhusu magoli, ingawaje kwamba kuna taarifa ya kuwa wachezaji wa kimataifa wa Singida hawajakamilisha taratibu kuweza kuruhusiwa kuweza kucheza. Kwa hiyo all in all, kama ikitokea wakacheza, ina maana kwamba Singida Big Star, Singida Fountain Gate wana faida kubwa ya kuweza kumtumia mtu kama Onyango, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameweza kuwatambua Simba kwa kuwa amekuwa nao kwenye kiwanja cha mazoezi kwa muda mrefu, amecheza nao michuano mikubwa na kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo huenda kuna password nyingi za washambuliaji wa aina ya Simba, kwa sababu washambuliaji wao asilimia kubwa wamebaki na wanao uwezo wa kupata nafasi kama Kibu Dennis, Jean Baleke, lakini pia Saido Ntibazonkiza, au wote ambao wanaweza kacheza. Yeye pia ameweza kuwafahamu na ameweza kucheza katika uwanja wa mazoezi, wakati mwingine kucheza nao timu moja, hata kwenda kuwakaba. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo kwa Joash Onyango vinaweza vikasaidia, na hata kama atakapokuwa hayupo uwanjani, anao uwezo wa kuweza kukaa katika benchi na kuweza kuwaambia watakaocheza mechi hiyo kwa kuweza kuwapa mawili matatu ambao yanaweza yakaleta faida kwa mabeki wa Singida Fountain Gate ambao wanakwenda kukutana na Simba. Lakini pia eneo la nyuma pia kuna ingizo lingine pia wameliongeza. Kuna Beno Kakolanya, miongoni mwa magolikipa wazuri kwa taifa letu la Tanzania kwa kizazi hiki cha sasa. Kwa hiyo Beno Kakolanya kwenda kuongezeka katika Singida Fountain Gate inakwenda kuongeza kitu kikubwa sana, lakini pia kwa uzoefu aliokuwa nao kwa mechi za Simba na Yanga na pia na Azam, yani zile big, big match za kwa upande wa Tanzania, Beno Kakolanya joto hilo analifahamu. Hakuna asiyejua kuwa enzi za Mwinyi Zahera Beno Kakolanya ndiye aliibuka kuwa shujaa kuweza kuiokoa Yanga isipoteze mchezo kwa idadi ya magoli mengi na wakatoka suluhu, lakini shujaa wa mchezo aliibuka kuwa Beno Kakolanya, ambao Beno Kakolanya kwa mchezo huo uliweza kumpa umaarufu mkubwa sana na mpaka leo hii heshima yake imeweza kujengeka kupitia mchezo huo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anazijua pressure za timu kubwa na mechi kubwa zinavyokuwa zinachezwa. Akiwa Simba ameshacheza dhidi ya Yanga na akiwa Yanga ameshacheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafahamu pressure ya mechi kubwa inavyokuwa. Ni mchezaji ambaye anaweza akakaa na wachezaji wenzake, anaweza akakaa na beki zake, anaweza akawaeleza jambo na wao pia wakaweza kufanya kitu, kwa mchezo ukawa mzuri. Lakini pia kuna mchezaji ambaye amecheza misimu karibu mitatu akiwa Simba, huyu si mwingine bali ni Meddie Kagere. Huyu ni mfungaji, lakini pia leo yupo Singida Fountain Gate. Meddie Kagere pia kwa mbali ya kuwafahamu pia backline ya Simba, ambao kwa maana ya kwamba ambao alikuwa nao toka kiwanja cha mazoezi akiwa Simba kama Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, lakini pia na Enock Inonga Baka ambao walikuwa wote katika kiwanja cha mazoezi wamefanya wote, ingawaje kwa sasa kuna ingizo jipya la Che Malone na ameonyesha uwezo mkubwa. Wewe utakuwa shahidi katika mechi ya tamasha Dhidi ya Power Dynamo, Che Malone alicheza vizuri na anaonekana ni fullback ambaye ana utulivu katika kucheza mipira, lakini pia ni mzuri kwenye kubutua, ni mzuri kwenye kuzuia, ni mzuri kwenye kutuliza timu, lakini pia ni mzuri kwenye kupanga beki zake. Na ukiangalia katika mechi ambayo alikuwa amecheza dhidi ya Power Dynamo, aliweza kufanya tackling tatu ambazo zote zilikuwa zina faida, lakini pia aliweza kufanya clearance mbili ambazo zina faida. Kuna moja ilikuwa ambayo ameligeukia goli na akaweza kuupa mpira ngazi na akaenda mbele akaweza kufanya clearance, lakini kuna nyingine aliweza kufanya tackling na kuna nyingine aliweza kufanya interception katika eneo lake la box, akafanya interception na kuweza kuwini mpira na kuweza kutoa pasi eneo la mbele. Kwa hiyo ni fullback ambaye anaweza kuleta chachu mpya katika eneo la fullback pale, na ndio miongoni mwa beki ambao huenda hakuwahi kufanya mazoezi kiwanja cha mazoezi kwa pamoja na Meddie Kagere, na pia hawakuwahi kukutana, huenda pia hasiwe na password nzuri na Meddie Kagere, lakini the rest Meddie Kagere anawafahamu. Kwa ongezeko hilo la Che Malone kiukweli linaweza kuweka chachu pale nzuri kabisa. Lakini pia upande wa Simba Sports Club tunaona kuna maingizo mapya ambayo yamekuja. Wamemrudisha Jose Miquissone ambaye hakuna asiyejua uwezo wake, hakuna asiyejua kasi yake, na tumeona siku ya Simba Day aliingia dakika za mwishoni, aliingia kipindi cha pili, lakini kitu ambacho aliweza kukionyesha, alionyesha mabadiliko makubwa sana eneo la mbele pale, na huenda watu wanaweza wakawa wanalalamika Robertinho kwa nini aliweza kufanya mabadiliko ya kumtoa Clatous Chota Chama na kuwaacha wachezaji wengine waendelee, lakini ukiangalia katika jicho la mbali na jicho la kitaalamu, Robertinho alishafahamu kuwa mechi ile pia ni mechi ya kumwandaa katika michezo ya ligi za ndani, lakini pia ni mechi za kumwandaa katika michezo ya kimataifa. Alikuwa anafahamu kabisa kwamba Clatous Chota Chama kulingana na kanuni na jinsi alivyokuwa amepewa kadi hawezi hatocheza mechi ya ngao ya jamii. Kwa hiyo lazima atengeneze combination ambayo itakuwa haimuhusishi Chama katika mechi zinazofuata, na ndio maana hata aliweza kumtoa Chama na kuweza kumuingiza Miquissone akicheza yeye pamoja na Saido Ntibazonkiza, kwa maana kwamba Saido anaweza akawa eneo la kiwanja hata siku za mechi za ngao ya hisani. Kwa hiyo asipotengeneza chemistry mapema inaweza ikamsumbua katika uchaguzi wa kikosi. Kwa hiyo kwa upande ambao wa kusema kwamba kulaumu kwa nini aliweza kumtoa Chama na kuweza kumwacha mchezaji mwingine ambaye alikuwa wewe ulikuwa unamuona kwamba alistahili kuweza kutoka, ni jicho la mwalimu aliweza kulitazama kwa staili hiyo, kwa sababu alikuwa anajua kwamba anakuja kukutana katika ngao ya hisani ambayo anakuja kukutana na timu zilizokuwa zimemaliza nafasi nne za juu kama Yanga, Azam pamoja na Singida. Ni timu ambazo zina upinzani mkubwa na timu ambazo zimesajili na zinaweza kuleta vitu ambavyo vitakuwa ni vya challenge kubwa sana, na ndio maana aliamua kuweza kumwacha Saido pamoja na Miquissone ili waweze kucheza kuweza kutengeneza combination. Kwa hiyo kwa siku ambayo ya leo wanaenda kukutana pamoja na Singida, nategemea kabisa Saido Ntibazonkiza pamoja na Jose Miquissone leo hii wanaweza wakawa ndio madreva wa pale mbele kuweza kupika magoli yaweze kuwafikia Jean Baleke pamoja na Onana kama watakuwa wameanzishwa pale na kocha. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu nzuri ya kuweza kutengeneza magoli. Hakuna asiyefahamu na wala hakuna anayepinga hili kwamba Onana ni mchezaji ambaye anaweza kufunga nje ya boksi na anaweza kufanya dribbling nzuri, akiukata uwanja, akitokea pembeni na kuukata uwanja na kuweza kufunga. Hata goli ambalo alikuwa amelifunga dhidi ya Power Dynamo aliweza kutokea pembeni kidogo akaukata uwanja akafika kwenye D akapiga na goli likaweza kuzalishwa, na ana mikimbio mizuri, ana ball control nzuri, lakini ana dribbling nzuri za kuulinda mpira. Kwa hiyo kama kutakuwa na combination nzuri baina ya Miquissone pamoja na Saido Ntibazonkiza, basi litakuwa ni jambo ambalo ni rahisi sana kuweza kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Unaweza ukajiuliza kwa nini namtaja sana Saido Ntibazonkiza? Kwa nini ninamtaja sana huyo na nisitaje mchezaji mwingine? Namtaja huyo kutokana na takwimu ambazo zimejionyesha katika mechi ya tamasha ambalo Simba walicheza dhidi ya Power Dynamo. Saido Ntibazonkiza ndiye ambaye amehusika katika magoli yote mawili yaliyofungwa siku hiyo. Yeye ndo mtu wa pasi wa mwisho kwenda kwa Onana ambaye aliweza kupata goli la kwanza, lakini pia yeye ilipigwa set pieces, ikapigwa kona fupi, yeye pia ndo aliopiga cross.
Yeye ndo aliopiga cross ambayo ilipelekea Fabrice Ngoma kuweza kufunga kwa kichwa. Kwa hiyo nakuta magoli yote mawili ambayo yameweza kufungwa na Simba, magoli muhimu yametokea kwa Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo ndio maana ninamuhusisha sana Saido Ntibazonkiza kuweza kucheza eneo la kuweza kupika magoli akiwa anasaidiana pamoja na Miquissone. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini kutokana na historia, lakini kutokana na takwimu, kutokana na maingizo yaliyopo, ingawaje Simba bado katika muunganiko haujakuwa mzuri sana. Watu wengi wanacheza katika uwezo binafsi, lakini uzuri ni kwamba wachezaji ambao wamewasajili ni wachezaji wa madaraja ya juu na wana uwezo wa kuonyesha uwezo binafsi. Kwa hiyo tunategemea kuona bato itakuwa kubwa sana, lakini pia bato lingine ambayo nalitegemea kuliona ni bato baina kama kule watamwanzisha Kagoma na huku watamwanzisha kiungo punda Mzamiru Yasin pamoja na Kanuti, lakini pia wana Fabrice Ngoma. Kwa hiyo kuna kitu ambacho naweza kuona pale katikati ya kiwanja kukawa kuna mbilinge mbilinge kubwa sana. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuweza kusema moja kwa moja nani mnyonge, nani ni shujaa, lakini kutokana na historia ninaamini kabisa Singida Big Star wana wakati mgumu sana kuweza kuwa prove wrong watu kwamba leo wanastahili kuweza kuibuka na ushindi, ingawa kwenye mpira yote yanaweza katokea, lakini kwa upande mkubwa sana unaweza ukampa nafasi zaidi Simba Sports Club kuweza kusonga mbele na kuweza kumpiga Singida Big Star kulingana na takwimu ambazo zinajionyesha, ingawaje katika kiwanja inategemeana na mbinu za Hans Pluijm pamoja na Robertinho, nani ambaye atakuja na mbinu za kuweza kuuamua mchezo. Basi ulikuwa nami Steven Mapunda katika uchambuzi huu unaoelekea baina ya Simba pamoja na Singida ambao wanakwenda kukutana leo katika uwanja wa Mkwakwani CCM Tanga, katika nusu fainali ya Ngao ya Hisani. Nyuma ya kamera kulikuwa na Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine tena.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.